Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Jafari Juma Nyaigesha, mstahiki meya manispaa ya Ubungo. Leo hii tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 tuko Morogoro kwa maonyesho ya nane nane ya kikanda, kwa sababu maonyesho kitaifa yako viwanja vya nane nane mjini Dodoma. Sisi kama manispaa ya Ubungo tumejipanga, na kama mnavyoona kwenye eneo lote, ukiangalia maeneo mengi ya manispaa zote katika maeneo haya, utaona manispaa ya Ubungo imepanda karibu aina zote za vipando. Utaona spinachi, utaona mchicha, utaona maharage, utaona mboga mbalimbali, mahindi, migomba, kila kitu. Na ukigeuka kwako utaona kuku za kila aina. Hapa kuna kuku mpaka unauzwa 300,000 mpaka 500,000. Kuna ng'ombe wako pale, kuna mbuzi wa maziwa unaona wako pale. Na kwa kweli katika maeneo ambayo utaona tumefanya vizuri zaidi ni maeneo ya mifugo, tunakofugia mifugo. Viwanda vyetu katika maeneo ni vya mfano. Mfano banda la kufugia ng'ombe ni la kisasa na tuliwahi kupata zawadi na ushindi kutokana na ujenzi wa banda bora la kufugia mifugo. Katika hayo utatazama wajasiriamali kutoka katika manispaa ya Ubungo. Utatazama wajasiriamali wenye mashine za kupandia, wajasiriamali wenye mashine za kilimo unaziona ziko pale, mitambo imekaa pale. Hao wote ni wajasiriamali kutoka manispaa ya Ubungo. Kuna wajasiriamali wanakamua mvinyo wao wenyewe katika maeneo yao. Kuna wajasiriamali wanatengeneza sabuni, wajasiriamali wanatengeneza chaki, batiki, mikoba ya kina mama mizuri ambayo ikiwa nje inauzwa kwa bei kubwa sana, lakini kwa sababu tuko hapa Tanzania ndio inauzwa 20,000 25,000. Lakini ukitazama kuna ufugaji, wataalamu wa mifugo, kuna watu wa maabara. Masala hizi za kunywea chai hazitoki China wala Mombasa wala Kenya, zinatengenezwa wajasiriamali watu hapa. Kazi yetu sisi ni kuwaunga mkono hawa wajasiriamali wetu. Ona unga wa lishe ulivyotengenezwa, utafikiri umesindikwa kutoka nje ya nchi. Karibu kila eneo ukilitazama, utatazama kuna mabanda ya uyoga, kuna maeneo ya asali, mabanda ya uyoga. Uyoga ni mzuri, sio ule uyoga wa sumu, uyoga wa kuliwa na binadamu na una virutubisho mwilini. Lakini kama unavyoona uwanja wetu ulivyopambwa, na nikuthibitishie tu katika bajeti ya mwaka huu, ni kweli manispaa ya Ubungo imezaliwa na manispaa ya Kinondoni, lakini nithibitishe kwamba nane nane ya mwaka kesho ijayo hapa kutakuwa na jengo chini ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ndugu Aaron Titus Kagurumjuli. Kimsingi kabisa tumepania na sisi kuwa mwakani tuwe katika jengo letu kubwa kabisa la kutosha na la kuridhisha. Na kama unavyoona wataalamu wa manispaa tuko pamoja, baraza la madiwani liko hapa pamoja na viongozi wa chama tawala wako hapa kuja kuthibitisha utekelezaji wa ilani unakwendaje, jinsi ambavyo tumejipanga katika nane nane ya mwaka huu. Kwa hiyo nikuthibitishie kwamba katika hayo niliyosema tuko pamoja, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, meya, baraza lote la madiwani, madiwani wote. Kuna madiwani 14 katika kata 14, kuna madiwani viti maalum katika maeneo yao, madiwani 5. Kuna waheshimiwa wabunge wawili jimbo la Kibamba na Ubungo, Kitila Mkumbo na Isa Mtemvu. Kuna mitaa 90, wote tumeunganisha nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba bajeti yetu ya kuanzia mwaka wa fedha tunajenga hilo jengo kubwa ili mwaka kesho maonyesho ya nane nane yaweze kuwa ni bora zaidi na zaidi na zaidi. Na baada ya kusema hayo, nikualike sasa ndugu mtangazaji na wananchi wote, tutapokuwa tunafunga, watu watanunua nyanya, wakupewa mboga watapewa, wakubeba kila kitu watabeba. Tumesheheni kila kitu, vitunguu na mambo mbalimbali yako hapa. Asanteni sana. Na Mungu anasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Naomba nikuthibitishie hiyo jeuri yote ya kutamka kauli hiyo. Na kwa nini tunaitamka? Tunaitamka kwa sababu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kazi kubwa aliyoifanya katika taifa hili, miradi yote aliyomwaga katika taifa hili, pamoja na mahusiano ya ndani na nje na nchi za wenzetu, tuna uthibitisho kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa Tunakwenda kupata viongozi bora na watatoka katika chama bora ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Hatuna sababu ya kuficha, kwa sababu miradi iliyotekelezwa, miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya miundombinu, miradi ya kila kitu, kwa kweli tunahakikisha kwamba uchaguzi wa serikali ya mitaa tunakwenda kushinda na kupata viongozi bora. Ndio maana tunasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo. Hata hiyo sekta ya mifugo itazame jinsi ambavyo uko nje inavyohusudiwa Tanzania mifugo yetu. Watu wanatamani nyama ya kusindika kutoka Tanzania. Unaangalia nchi za wenzetu, mpunga sasa hivi unakwenda huko kwa wenzetu, mahindi yanakwenda nchi za wenzetu. Ndio maana tunasema rais amefanya kazi kubwa ya kulifungua taifa letu, kuifungua nchi. Baada ya kuifungua, na mazao yetu sasa yanauzwa huko nchi za nje. Mnakumbuka kipindi cha nyuma waliwahi kuzuiwa mahindi yetu eti yasiende huko nje. Sasa hivi wanayalilia hayo mahindi na wanachukua kwa wingi, na hiyo imeweza kunyanyua heshima ya mkulima katika taifa letu la Tanzania, kwamba sasa mkulima anaweza kuuza kwa bei yote anayoitaka ndani na nje. Kwa hiyo mkulima sasa amenyanyuliwa, ameenda kutoka kwenye jembe lile la mkono, anakwenda kwenye kulima kwa trekta, kulima kwa kisasa. Ndio maana tunasema uchague viongozi bora kwa maendeleo endelevu. Unayaona maendeleo ndio yako wapi? Mkulima ameinuka. Ukienda vijijini sasa hivi umeme umejaa kule, mashine za kukoboa mipunga hakuna kutwanga kwa kinu, unakoboa kwa mashine. Kwa ndio maana tunasema kauli hiyo ni sahihi kuitamka ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na hakika tuna uhakika Watanzania wote na nyie wote mnasikia, kwa sababu kila kundi inamkoja anasema tunakwenda kumchukulia fomu, kila kundi likija tunakwenda kumchukua. Hamjaona kwamba ndio rais wa awamu ya sita, ndio rais 2025? Na kwa sababu ya makubwa ambayo ameyafanya sana sana katika taifa letu la Tanzania. Asante.